Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo wa mzunguko wa tatu, mchezo wa kundi B, ambapo mchezo huu ni wa Mapinduzi Cup ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka 2024, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani, ambapo tunashuhudia Simba watakwenda kukutana na waajiri wao wa zamani. Hapa tukienda kuongelea mchezaji Tadeo Lwanga, Sharifu Eladin Shibobo ambao kwa sasa wako APR kama wachezaji, bila kumsahau kocha wa viungo Adel Zrani miongoni mwa makocha ambao watakwenda kuonekana katika mchezo huu Simba dhidi ya APR, ukiwa ni mchezo ambao Simba wanakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho hatua ya makundi Mapinduzi Cup. Na ikumbukwe Simba iliweza kuanza kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya JKU Soka Club, na mchezo huu ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, na mechi iliyofuatia Simba amecheza dhidi ya Singida Fountain Gate na kuweza kuiburuza mabao 2-0 klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuhitimisha mechi yao ya mwisho ya makundi Mapinduzi Cup dhidi ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda. E bwana, kama ni mdau wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda mbele ya APR Soka Club kutokea nchini Rwanda, embu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya APR kutokea katika nchi ya Rwanda, basi Simba watakwenda kukosa huduma ya nyota wafuatao kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuweza kusimamishwa na uongozi wa Simba na kuweza kuachwa jijini Dar es Salaam ni Nasoro Kapama. Sote tunafahamu nyota huyu ni mchezaji ambaye amesimamishwa sambamba na mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Kwa hiyo Nasoro Kapama atakosekana katika mechi ya Simba dhidi ya APR. Mchezaji mwingine ambaye Simba watamkosa ni kutokana na kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, hapa ni golikipa wao namba 1 Aishi Manula. Mchezaji mwingine ni Mohamed Hussein Shabalala, Mzamiru Yasin sambamba na Kibu Dennis. Wachezaji hawa wapo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa Taifa Stars, ambapo kikosi hiki kwa sasa kipo pale nchini Misri kikiwa kimeweka kambi kikijiandaa na mashindano yale ya AFCON. Kwa hiyo nyota wanne wa Simba ambapo timu ya taifa ya Tanzania watakosekana dhidi ya APR. Lakini kwa upande wa nyota wa kigeni ambao Simba watawakosa, nyota wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Crown au Bin Crown, ambapo nyota huyu tunashuhudia amerejea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini bado Simba hajaweza kupata yale mazoezi ambayo yataweza kumjumuisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo kocha ameweza kumweka pembeni, huenda mechi zijazo akamtumia. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Henock Inonga Baka Varane ambaye kwa sasa yupo katika timu ya taifa ya DR Congo, sambamba na Chama, licha ya kufungiwa naye yupo na taifa la Zambia wakijiandaa na michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba watawakosa, lakini the rest waliobakia wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuipambania klabu ya soka ya Simba mbele ya APR. Na ikumbukwe kila mchezaji anayepewa nafasi ya kucheza kwa sasa inabidi aonyeshe kile alichonacho, kwa sababu kocha amepewa kazi nzito ya kuweza kukichagua kikosi chake ambacho ataenda nacho mara baada ya dirisha hili dogo la usajili kufungwa. Kwa hiyo tunashuhudia mara baada ya michuano ya Mapinduzi kumalizika, taarifa za wachezaji wale ambao Simba watakwenda kuacha zitatolewa na watajulikana hadharani. Kwa hiyo nenda eneo la comment kwa upande wako kukosekana kwa nyota wa kimataifa na baadhi ya waliosalia. Kama unaamini Simba watashinda, like video yetu, alafu tuambie eneo la comment unawatakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya APR. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.